Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hivi ni kwamba BASATA ndo wamelegeza tayari na kuiachia ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Rayvanny au ni nini? Haya ni maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kichwani, na hii ni baada ya ile bomba, unaingia YouTube unaikuta ile video ya Mwanza ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambayo kwa kauli ya BASATA ilikuwa inatakiwa kufutwa kabisa kwenye upande wa YouTube. Of course pia ukiingia kwenye page zao za Instagram, especially kwenye Insta story zao, wanaendelea kuipromote ngoma, kitu ambacho BASATA pia walikipinga. Sasa inawezekanaje? Au BASATA ndo wameshalegeza na kuifungulia ngoma? BASATA nao wakaamua kujibu mapigo kwenye kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye Instagram ikawa inasambaa ile taarifa kwa umma kutoka kwa BASATA kuwa hawajaruhusu wimbo huo kupigwa wala hawajaufungulia wimbo huo, kwa maana kwamba je, wanachokifanya Diamond Platnumz na timu yake ni kinyume na makubaliano yao na BASATA au ni nini? Hiyo haikutosha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameamua pia kutupa kidongo kwa BASATA. Kupitia Insta story yake, Diamond Platnumz amepost video ikionyesha washikaji wanaserebuka kinyama wakisikiliza ngoma ya Mwanza, huku akiambatanisha video hiyo na maneno yanayosomeka "Now you understand kuwa kila nyimbo ina walengwa wake, sio kila nyimbo ya watoto", ambapo kwa watu wengi imechukuliwa kuwa hili hapa ni dongo la Diamond Platnumz kwenda kwa BASATA, kwa sababu hata wakati wakiwa wanajitetea ngoma hiyo isifungiwe, walikuwa wanadai kuwa ngoma hiyo maudhui yake yalikuwa ni kwa watu wazima, yani watu above 18 na sio watoto ambao ni under 18, na waliomba kuwa ngoma hiyo ichezwe usiku wakati watoto wamelala, lakini pia kuomba kuruhusiwa kuperform ngoma hiyo kwenye matamasha, especially tamasha lao ambalo linakaribia kuzinduliwa Mtwara, ambalo linafahamika kama Wasafi Festival. So what do you have to say? Diamond yuko sawa, amekosea? BASATA nini watachokifanya? Drop your comment, lakini sisi tuendelea kuhabarisha nini BASATA watakifanya baada ya hili. And of course pia tutatafuta time ya kuwafuata BASATA kuwauliza what's going on. Mbona ngoma sasa hivi inapatikana kupitia YouTube na ukiingia unaikuta ina milioni 3 mpaka sasa hivi na iko number 1 trending kibongobongo. I don't know kwenye nchi nyingine. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.